Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, hapa bado tuko Shinyanga, walilahi alhamdu. Mmoja katika wahadhiri na wageni ambao waliohudhuria katika mji wa Shinyanga, tunaye Fadhilatu Sheikh Al-Habib Said Jaafar Sagafu kutoka katika kisiwa cha Lamu katika nchi ya Kenya. Walilahi alhamdu, ni mmoja katika watu waliohudhuria katika nchi hii ya Tanzania na katika mkoa huu wa Shinyanga. Alhabibi, leo mambo yalikuwa ni mazuri sana. Na wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV wanataka kukusikia sasa kuhusiana na kheri hizi ambazo zinazoendelea. Lipi la kufanya katika kheri hizi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Mwanzo tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, alafu tuishukuru channel yenu ya Salam. Tatu ni kuwashukuru watu wa Shinyanga walio makarimu wa nyoyo na ulimi. Unajua kuna watu wengine huwa ni makarimu tu wa ulimi lakini moyo umejifinya, lakini hawa ni makarimu wa moyo na akili na ulimi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na hafla ilikuwa mzuri ambayo mimi binafsi sijawahi kuhudhuria hafla kama hii. Mimi binafsi labda huko nje ya Kenya, nje ya Afrika, lakini kama ni hapa wanazuoni waliokusanyika labda ni watu wote wa tarika, yani ni wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, Sheikh Samiri wawili, Sheikh Samiri wa Tanga, Sheikh Samiri wa Zanzibar, kuna Sheikh Walidi wa Dar es Salaam, wengine nikiwasahau itakuwa ni matatizo, lakini Sheikh Izzuddin, yani kwa ufupi nikiwataja sitoweza kuwamaliza, lakini kila mmoja ana uzito wake, ana na faida yake ambayo ameitoa, alafu ana na baraka yake. Sisi tuna itikadi, kuna hadithi hata kama ni dhaifu yasema akthiru min ma'rifati nas. Hata Imam Nawawi, Imam Al-Ghazali ameitaja katika Ihya Ulumuddin, akthiru min ma'rifati nas fa inna likulli mu'minin shafaa, fanyeni bidii nyi Waislamu mujuane na watu wengi, kwa sababu kila muumini ana shafaa. Kwa hivyo ikiwa wewe umefail, kupata ile cheo kikubwa, una marafiki zako wema, wao watakushufaia siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapa leo tulikuwa na wanazuoni wengi, kuna aulia waja wema, wengine hatuwajui wamejifita, lakini tutarajia alikuwa mambo ni mazuri. Na ndugu yetu Sheikh Abubakar ambaye ndiye msimamizi wa haya maulidi, wakishirikiana na ndugu yetu Sheikh wetu Sheikh Muharram Mziwanda na wengine wote kina Sheikh Almasi na wengine ambao wako chini yao, wote walikuwa hapa na kila mmoja ameonyesha ile roho yake ilivyo safi. Kwa hivyo tumuomba Mungu inshallah ayafanye makubwa zaidi. Ni makubwa alikuwa, lakini ayafanye makubwa zaidi na amsaidie ndugu yetu na nyinyi haswa wenye hizi zombo za habari, kwa sababu haya ndo yafaidisha wengi zaidi. Ikiwa huyo amekusanya watu 3,000 mfano, nyinyi mtaonyesha watu milioni. Kwa hivyo bila shaka kila mmoja achangia upande wake inshallah.
Shukran sana wapenzi watazamaji wa Babu Salami Online TV. Mambo haya ndio yanavyokuendea hivi katika mji wetu huu wa Shinyanga, na hapa tuliko naye Alhabibi Said Jaafar Sagafu ambaye ameeleza mambo muhimu sana yanafaa kuigwa, ikhwan fillah, ambayo mambo yote ambayo yameelezwa, na hapa ndipo tutapokuwa tumekomea baada ya kusikiliza mambo mazuri kutoka kwake. Unaonaje shughuli hii? Kwa nini usiige mambo ya kheri kama haya, mambo ambayo yanapendeza fi dunia wal akhirah? Wanazuoni wamekusanywa mahala pamoja na kila mmoja akatoa faida yake. Wewe ambaye utakayechangia glasi ya maji, chupa ya maji, basi na wewe utakuwa umelijamili jambo hili na jambo hili litakuwa limesonga mbele. Ni mimi ndugu yako Ustadhi Ramadhan bin Juma bin Hussein. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.